Mtaala wa 844 unaoondolewa ulisemekana kuwa unalenga tu mitihani na haukuwa unawapa wanafunzi maarifa ya kufanya biashara, kukuza vipawa na kujitegemea.
Yes.
Na licha ya kuwepo kwa changamoto kadhaa, serikali hailegezi kamba katika juhudi zake za kubadilisha mtaala na kuweka mpya unaolenga umakinifu ifikiapo mwaka wa 2027. Serikali imetoa ramani ya vile mambo yatakavyokwenda kuanzia wiki ijayo. Ingawa wabunge wako likizoni hadi mwezi Februari, Waziri Amina Mohamed alitarajiwa kuwasilisha mswada wa kikao cha bunge kutafuta idhini kabla ya utekelezaji wa mtaala kuanza. Kwa mujibu wa pendekezo la serikali, mtaala wa 2663 utaangazia talanta, maarifa ya kibiashara, mbali na kutoa mafunzo ya maadili. Serikali inataka mtaala utakaoana na malengo ya ruwaza ya mwaka wa 2030, hasa katika uimarishaji wa sekta ya mawasiliano ICT. Lakini baadhi wanauliza utekelezaji wa mtaala mpya utafanyika vipi kabla ya idhini ya bunge.
It was never too late that you would have designed the sessional paper, which is a legal requirement. You cannot implement reforms without a policy document. And this is a policy document that you call a sessional paper. And this sessional paper should have been presented. Public participation takes place so that you have, I mean, stakeholders give you feedback on it. And based on the feedback, you're able to present a document that is acceptable before Parliament.
Licha ya Amina kusemekana kuwasilisha mapendekezo ya wizara bungeni, ipo changamoto. Bunge litarejelea vikao vyake mwezi Februari, na iwapo idhini ya wabunge itahitajika haraka, basi huenda kikao maalum kikaitishwa. Ni juzi tu wabunge walikuwa na kikao maalum kuidhinisha uteuzi wa Mbarak kuwa afisa mkuu wa tume ya EACC. Aidha, taasisi ya ukuzaji wa mitaala KICD imekanusha madai kwamba haijaidhinisha miongozo ya vitabu. Katika ujumbe kwa vyombo vya habari, taasisi hiyo ilisema tayari vitabu vya wanafunzi wa chekechea na madarasa ya kwanza hadi tatu viko tayari. Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen.